Kuendelea kupungua kwa ufadhili kutoka kwa serikali.
Kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amewataka waajiri kuwajibika kuhusu maslahi ya wafanyikazi hapa nchini. Akizungumza wakati wa mkutano wa wawakilishi wa wafanyikazi katika sekta tofauti, Atwoli amesema waajiri wana hulka ya kukosa kuwasilisha ushuru ambao wanaowakata waajiriwa na kuonya iwapo hawatafanya hivyo basi wasihudhurie maadhimisho ya sikukuu ya Labor Day mwezi ujao katika kaunti ya Vihiga.
Kama iko hapa mtu ni rafiki ya employer, either Federation of Kenya Employers or an organization that representing employers, ni lazima tusikizane sana. Kama si hivyo, they should not dare to be part and parcel of the International Labour Day. Hii ni siku ya sisi kureflect dhuluma yao viwandani. Wanachukua company na hata wanahujumu serikali, wakisha maximize profit wanabadilisha makampuni. Unasikia mwingine amekuja, kampuni yenu imenunuliwa. Wale wamekuja kununua ni hawa hawa hawa. They want to avoid taxation, they want to avoid mambo ya kulipa wafanyikazi miaka zao mingi ambao wamefanya katika hizo viwanda.